A section of Nairobi leaders have strongly condemned the attack on Vihiga Senator Godfrey Osotsi, terming it a shameful act and calling for swift action against those responsible. Speaking in Nairobi, nominated Senator Karen Nyamu said the era of politicians using goons to settle scores is long gone and urging leaders to embrace civility in political engagements. Nyamu also called on Kenyans to remain calm while appealing to politicians to tone down inflammatory remarks and uphold respect for the office of the president.
Munatuma goons waende wakapige Senator Osotsi. Hiyo ni siasa kweli? Sasa si hiyo ni criminal? Hiyo imetoka kwa siasa, imeenda kwa criminal. Na lazima hao watu wakamatwe na wawekwe ndani na wa face the full force of the law. Ndio wengine ambao wako na mafikira kama hayo wakome kabisa. Hakuna mtu ako na monopoly ya violence. Hakuna mtu ako na monopoly ya goonism. Sisi wote hiyo kitu tunaweza. Hakuna mtu hawezi. Ukiona hatufanyi, usifikirie sisi ni wanyonge. Hata sisi tunaweza fanya. Lakini siasa ifanywe vilivyo, bila vita na kwa heshima. Tushindane kwa kimawazo. Hiyo mambo ya kutusitusi rais hii Nairobi. Ati unaandika kwa kitabu yako hapo Facebook, unaita rais wetu majina. Tunakupatia onyo. Siku ingine utusi rais. Wewe mama, unajijua. Nataka kuona siku ingine umetusi rais. Utajua rais ako na jeshi hii Nairobi. Ufanye siasa yako ya opposition, uende huko kule unaenda, lakini uachane na Rais William Samoei Ruto.
Let's move to the changing face of terrorism and terrorism.